Wizara ya Afya imesisitiza sharti la kuvalia kwa barakoa katika maeneo ya ndani zikiwemo afisi, maeneo ya ibada na magari ya uchukuzi wa umma miongoni mwa mengine, kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 humo nchini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alisema kuwa kiwango cha maambukizi ya COVID-19 kimeongezeka kutoka asilimia 0.6 kwa wiki mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu hadi asilimia 10.74 kwa wiki katika juma lililomalizika tarehe 19 mwezi huu. Kagwe amesema kuwa hali hiyo kwa kiasi kikubwa imetokana na utepetevu hasa wakati wa kampeni.
Huku kampeni zikishika kasi, Wizara ya Afya imeibua wasiwasi kuhusiana na utepetevu unaodhihirishwa na baadhi ya wanasiasa na wale wanaohudhuria mikutano ya kampeni.
Kuna watu ambao wana shout, unamwangalia unaona sasa anafanya kelele mingi, amefungua kila kitu. Na sasa ule mwingine pia anafanya hivyo hivyo. Saa hiyo hiyo virusi inaruka kutoka huyu. Huwezi kusema si kwa sababu wewe ni wa UDA huwezi kupata virusi kutoka mtu wa Azimio, ama mtu wa Azimio hawezi kupata kutoka UDA. Hii kitu haina chama ya kisiasa.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa nchi hii imeshuhudia ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 huku kiwango cha maambukizi kwa wiki kikiongezeka kutoka asilimia 0.6 mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu na kufikia asilimia 10.74 kwa wiki katika juma lililokamilika tarehe 19 mwezi huu.
Most of the functions I attend these days, people talk about when COVID was here. They talk about in the past tense. Wakati wa COVID. Kama wakati wa COVID uliisha. Wakati wa COVID ni sasa. Wakati wa COVID iko hapa saa hii.
Waziri amesema kuwa wakati umewadia kwa nchi hii kurejelea kanuni za kimsingi kama vile kuvalia barakoa katika maeneo ya ndani yakiwemo magari ya uchukuzi wa umma, makanisa miongoni mwa mengine.
That we must once again take our steps to prevent the slide into a crisis like the one we experienced in 2020 and 2021 when we lost many lives and resources.
But if you have flu-like symptoms, please stay at home. Don't go to work and expose other people, because flu, common cold, COVID, like other respiratory tract infections, are highly transmissible.
Kagwe alisema kuwa wizara ngali inasikitishwa na idadi ndogo ya watu wanaopata chanjo dhidi ya COVID-19 huku asilimia 31.5 pekee ya watu wazima wakiwa wamepata chanjo kamili.
The slow uptake of vaccination rates that we have are from over 300,000 per day down to about 12,000 per day, and now likely dropping to about 5,000 per day.
Haya yanajiri huku nchi hii ikinakili visa 252 zaidi vya maambukizi ya COVID-19 kati ya sampuli 1993 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Hiki ni kiwango cha maambukizi cha asilimia 12.6. Hakuna kifo chochote kilichoripotiwa huku wagonjwa 75 wakiwa wamelazwa hospitalini. Kati ya idadi hiyo, mgonjwa mmoja yuko katika kitengo cha wagonjwa mahututi huku wengine 3081 wakitunziwa nyumbani. Huku kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona kizidi kuongezeka katika wiki za hivi majuzi, Wizara ya Afya imesisitiza umuhimu wa kuchanjwa dhidi ya COVID-19 huku Wakenya wakitakiwa kuzidi kutii maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka Afya House, Nairobi.